Ndugu zangu wa Tanzania, habari za leo. Kama ilivyo ada, napenda kuwakaribisha watu wote katika kipindi hiki kizuri, kipindi kinachohusu mada za uongozi. Pia nichukue nafasi hii kuweza kuwashukuru ndugu jamaa na marafiki wote ambao wamekuwa wakinitia moyo kwa kunipigia simu. Kutoka kule Mbeya nimepata simu zenu nyingi mkinipongeza kwa kazi hii, nami napenda niwashauri ya kwamba muendelee tu kujiunganisha nasi katika media yetu ya Samauvet Media. Lakini kule Njombe jana nimepata message zenu, pengine wengine kunipigia. Niwashukuru sana kwa kunitia moyo. Iringa, Morogoro, Dar es Salaam pia Mungu awabariki sana. Unajua tunapopokea message zenu tunaamini ya kwamba ujumbe unafika sehemu nyingi. Kule Manyara pia nilipata message zenu na wengine mlionipigia, nawashukuru sana. Tuko pamoja, tunaendelea kupiga kazi kama ilivyo kawaida yetu. Leo pia ninapenda niwakaribishe tena katika mada yetu ya uongozi na usimamizi. Mada yetu ya leo inasema uongozi na usimamizi. Mimi kwa jina naitwa Damian Joseph Semba. Ni katibu wa jimbo hili la Mafinga mjini kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wengine mmekuwa mkisema sasa mheshimiwa, mbona usingekuwa unasema chama, sasa mimi ndio katibu ili muweze kuwa kwamba mimi ndio katibu mtendaji wa jimbo hili kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Na hivyo naendelea kutoa elimu kwa Watanzania wote tujue vizuri nini maana ya uongozi. Nimeshaeleza vizuri. Jana nilijaribu kuelezea habari ya mada za management, maana yake ni usimamizi, na leo hii ninakuja na mada inayosema usimamizi na uongozi. Tunaposema usimamizi ni nini? Usimamizi ni mojawapo ya kazi ya kiongozi. Usimamizi ni moja ya kazi ya kiongozi. Yaani uongozi ni lazima ujue pia kusimamia. Kwa hiyo moja ya kazi kubwa ya uongozi ni kusimamia mambo ili yaweze kwenda vizuri. Ikiwa usimamizi utafel, na hivyo uongozi wako utakuwa hauna maana. Kwa hiyo kiongozi lazima pia uwe msimamizi wa mambo. Na tunajaribu kuelezea kwamba management ni muhimu kwa sababu ndio inayofanya vitu kutokea kwenye taasisi au taifa. Jambo ili liweze kutokea vizuri linahitaji usimamizi. Kwa hiyo katika uongozi lazima ujue kwamba usimamizi ni wa muhimu. Usimamizi ni wa muhimu kwa sababu ndio unaotokea, unaoleta matokeo ya mafanikio, inayofanya vitu kutokea kwenye taifa au taasisi. Hata katika familia, hata unapokwenda kulima tu shamba. Shamba kama utakuwa umelilima alafu kaliacha hivi hivi bila usimamizi, ujue ya kwamba mafanikio yao yanakuwa ni madogo sana. Lakini kama unalima alafu kasimamia, usimamizi wako ndio utakao kufanya uvune au usimamizi wako utakufanya usivune. Inategemea na vile unavyosimamia mambo yako. Kwa hiyo lazima ujue kama wewe ni kiongozi, lazima ujue moja ya kazi kubwa unayotakiwa kuifanya ni kusimamia. Management, usimamizi ni muhimu sana katika kuyajua haya mambo haya. Sasa kuna dhana ya mambo, dhana ya management, concept of management. Concept of management inasemaje? Inasema usimamizi ni mchakato wa kuelekeza na kusimamisha na kudumisha mazingira ambayo binafsi au makundi hufanya kazi pamoja kufikia kwa usahihi malengo walioyachagua. Mnaweza mkawa mna malengo mengi, lakini kuna malengo ambayo huwa yanakuwa ni vipaumbele. Hatuwezi kusema malengo yote yanaweza kawa vipaumbele, hapana.
Lazima kunakuwa kuna lengo ambao tumelichagua kwa pamoja kwamba hili ndio lengo ambalo kwa mwaka 2025 tunalisimamia. Kwa hiyo hilo unalolisimamia hilo ndio linaitwa lengo. Sasa kiongozi ni lazima ujue ya kwamba kumbe pamoja na kwamba mimi ni kiongozi, lakini lazima nijue kwamba nina mchakato wa makusudi wa kuelekeza na kudumisha mazingira ambayo binafsi au vikundi, kwamba mtu binafsi anaweza kawa anatenda jambo au kundi fulani wanaweza kawa wanatenda jambo. Sasa ili wafikie malengo ni lazima wawe pamoja. Management it's very important. Na ndio maana tunasema asante sana, asante sana tena, tumerudi hewani. Samahani kwa changamoto iliyotokea hapo, sio kwamba ilikuwa ni kwa sababu yetu wenyewe, bali kulikuwa kuna mambo fulani ambayo yalikuwa yametokea. Nafikiri hebu ni sum up sehemu za nyuma hapo. Nimesema kwamba kiongozi kama manager ni lazima ujue kwamba kuna steps ambazo you must follow pale kwenye mambo ya planning. Lakini nikasema you must organize, fanya mambo yaweze kuwa mazuri kwa kupanga mipango yako iko vizuri, hasa kwa kuwapangia watu majukumu ya kufanya, sio kuwafokea, no, kuwapangia majukumu ya kufanya. Na unapoona kwamba mfikii, ndipo pale unapokwenda kufanya control, kudhibiti. Tunasema ni udhibiti au uongozaji wa mambo, mambo yaweze kwenda. Unakwenda kuelekeza, kusimamia, kutoa maelekezo vizuri. Lakini jambo lingine ambalo nilisema kwamba ni mambo ya kudirect. Lazima uelekeze, elekeza watu. Tunachohitaji si ni kufikia jambo hili. Kwani tunafeli hapa? Kwani tunafeli hapa? Mnapofanya hivyo unashangaa mambo yanakwenda vizuri. Na nikatoa hapo ya kwamba kuna aina mbili za mambo ya management, kwamba kuna science management na arts management. Kwamba usimamizi wa kisayansi na usimamizi wa kisanaa. Usimamizi wa kisayansi na usimamizi wa kisanaa. Nikasema usimamizi wa kisayansi ni ule ambao mtu anapewa utaalamu huo darasani. Anapewa mambo darasani. Akishasoma basi anakwenda kuapply, kutumia ule utaalamu alioupata huko anakokwenda kufanya. Hatuhitaji viongozi ambao hawajui kusimamia mambo. Pamoja na kwamba kuna mtu anaweza akatumia arts kwenye kusimamia, lakini tunahitaji pia watu ambao wamejifunza, wamejua vizuri nini maana ya management. Hii ndio inakusaidia we mambo ya kuplani, kuanalyze. Una analyze vitu, unafanya uchambuzi. Na nikasema hivi, mbunge ambaye hawezi kuangalia jimbo lake, kuanalyze watu alio nao ni wa aina gani, nimesema huyo mbunge ni boya. Huyo tunamuita nini? Boya. Maboya wote siku zote wanakimbilia bungeni kwa ajili ya kwenda kula nini? Mishahara, posho. Lakini eti kwamba wanatulia kwenye majimbo kuangalia hivi jimboni kuna changamoto gani, hilo halipo. Na ndio maana majimbo mengi sana kwenye hili taifa yako pua, hayajaendelea. Kama mabarabara vumbi tupu. Kipindi cha uchaguzi wanaleta mavumbi mengi, michanga na kuiburuta, wanaburuta buruta, alafu mwisho wanawaachia vumbi. Sasa wakiwaachia vumbi kwenye yale mabarabara, wamewaachia zahama nyingine ngumu. Zahama ya kwanza ni kula vumbi mwanzo mwisho. Zahama ya pili, mvua zikinyesha, ni kula tope mwanzo mwisho. Wao wanakula bata na baga. Sasa akili ni zetu sisi wananchi kutazama hawa viongozi tulio nao, wanafaa kuchaguliwa kuwa viongozi. Kuna viongozi wengine wamekataliwa, lakini hata kama wamekataliwa lakini wamerudishiwa, wamewarudishieni ninyi mfanye maamuzi. Sasa amuzi lako utakaolifanya ni lipi? Kutiki au no reform No election. To choose is up to you. Mwaka huu ni mwaka wa utusi utusi. Mwaka wa hatari. Kwa hiyo ni lazima tufanye maamuzi magumu kwa ajili ya kuliendeleza taifa. Ndio maana sisi tunakuja tuwasaidie watu. Hata nyinyi wananchi mnachekecha. Yaani unapopata haya inakusaidia kufanya tathmini, evaluate. Unamuevaluate huyo unayemuona, hivi huyu kweli anafaa? Anafaa kusimamia jimbo hili? Au ni kiini macho, ni wale tu ambao ni wachawi wachawi tu hivi wapo? Ni lazima tuwe macho. Lazima wawe sasa hii science nimesema kwamba management as a science ni lazima kuna terms fulani ambazo zipo. Nikaeleza habari ya planning. Nimesema mtu ambaye anaweza kudefine goals na kuonyesha steps ambazo tunaweza kufikia hayo malengo. Lakini lazima awe organizing, ni mtu wa kupanga mipango, panga kazi, panga watu, panga huku, panga huku. Sio wewe unazubazubaa tu hivi, hamwezi mkafikia malengo. Yaani sikilizeni ndugu zangu wa Tanzania na popote pale mnaposikia, viongozi wote wanaofeli kutekeleza majukumu yao ni kwa sababu wamekosa elimu ya namna gani ya kusimamia mambo. Ndio maana wanashindwa. Yaani hatuwalaumu, ila tu ni kwamba sio yani ni hivi, kumwambia mtu ukweli sio kwamba kumsema au ni dhambi. Tunamwambia mtu bwana, you are failing because you are poor. Wewe huwezi kusimamia haya mambo. Why? You have no enough education. Wewe una uwezo, wewe una elimu ya kusimamia haya mambo haya. Sasa hatuwezi kila wakati, unajua tukipeleka wengi bungeni mambumbumbu, wakifika kule rais anahangaika sana namna gani how to choose wale wanaokwenda kutengeneza sasa ile administration, ile government. Anatengeneza, atachagua hao hao walio feki, na hivyo taifa litaendelea kuwa feki hivyo hivyo. Sasa ni sisi wananchi wa Tanzania tunaamuaje haya mambo? Je, bora liende au tunahitaji capable leader? Fikiri, chukua hatua. Jambo lingine ni commanding. You must command. Sometimes hatuwezi kutumia kila wakati request, nimesema you must command, kwa sababu wewe kazi yako ni kuvifanya vitu vitokee. Sasa wewe unakuwa ni boya boya tu hivi, unaangalia tu hivi, unakukenua kenua meno, ukifikiri labda ndio dili, kumbe unatuumiza, unatuua kwenye majimbo yetu, kwenye taifa. Hatutaki watu wanaokenua kenua meno, tunahitaji watu wachapa kazi. Na hizi elimu tunazozitoa tunazitoa ili ziwasaidie wachape kazi. Sasa kama unachukia, it's up to you, lakini mimi nakueleza kwamba tunatoa haya ili ikusaidie kuchapa kazi. Kama huna elimu hii, ndio tunakupa sasa ujue. Lakini jambo lingine nimesema kufanya coordinating. You are coordinate vitu viweze kwenda kwa speed. Lakini jambo ambalo nimesema kwamba ni kucontrol, ni ule udhibiti. Huyu anayefanya mambo kama haya ndio yule ambaye tunasema huyu usimamizi wake ni usimamizi wa kisayansi. Ana uwezo wa kuanalyze mambo, wa kufanya uchambuzi, na kila lijambo akaliweka hivi, akapangilia vizuri mambo, na mwisho wa siku mambo yakaenda vizuri. Sasa katika usimamizi wa kisayansi huu kuna vitu viwili ambavyo ni vyenye nguvu, ni vitu ambavyo ni vya muhimu. Kuna kitu itwa power and politics. Power and politics. Sasa nguvu maana yake ni nguvu ya mtu binafsi kushawishi watu wengine. Sawa? Nguvu ile. Hivi akisimama mtu huyo, je, ana uwezo wa kumshawishi mtu? Akamwona kweli huyu mtu anafaa kuwa kiongozi wangu? Ndio mambo haya tunayoyafanya. Tunasema haya Ili ya kwamba hawa watu mwapime, waangalieni vizuri. Ni mwaka wa uchaguzi huu, wanafaa kuwa viongozi au hawafai kuwa viongozi? Napokwenda kumaliza mambo mengine ili tusichukue muda mwingi, mambo mengine tutaendelea nayo kesho. Lakini kwenye nguvu hapo nimeshaelekeza maana yake ni kwamba nguvu ya mtu binafsi kushawishi wengine ambao ni tegemezi. Nguvu. Yaani wao hawawezi kufanya bila kumuona mtu fulani anafanya. Na tunaona kwamba kiongozi lazima uwe mfano. Sikiliza, tukila vumbi na wewe kula vumbi, ili ujue machungu ya kula vumbi. Ukiingia bungeni utasimama vizuri. Kama ni diwani ukikaa kwenye vikao utasimamia vizuri, kwa sababu umekuwa mfano. Kiongozi takiwa kuwa mfano. Jambo lingine, mambo ya tunasema ni politics. Politics hii ni hivi, inahusu shughuli zote katika taifa au taasisi zinazohitajika kama sehemu ya kazi ya msimamizi, kama kazi ya msimamizi, lakini ambazo zinavuta au zinashawishi kutoa mchango kutimiza malengo ya watu. Very important. Kwa hiyo anasema hivi, politics in the organization is simply a fact of life. Politics in organization is simply a fact of life. Kwa hiyo vitu mbalimbali vinapokuwa vikitendeka, hatuwezi kila wakati kuna wakati fulani you need to use a politics. Na in such kawaida tunasema human beings is a political beings. Yaani mwanadamu yoyote yule duniani ni mwanasiasa. Hawezi akasema mimi mpishi tu hapa, mimi sio mwanasiasa. No. You are politics people. Wewe huwezi ukasema kwamba wewe sio mwanasiasa. Hapana. Mimi nafundisha hesabu, mimi sio mwanasiasa. Hapana. Wewe ni kama unaweza kumshawishi mwanafunzi akakuelewa umo ndani, wewe umeshawishi, amekuelewa, wewe ni mwanasiasa. Oh, sijui mimi daktari tu hapa mimi na hapana. Vile unavyompokeaga mtu huyo alafu akakubali kukueleza mambo yake na mwisho wa siku kamtibu akapona, wewe ni political beings. Kwa hiyo usije, politics hazikwepeki. Politics hazikwepeki. Na mtu mmoja akasema, those who failing to acknowledge a politics behavior ignore the reality that organization are political system. Wale wote wanaoshindwa kukubaliana, kuikubali kwamba siasa ni tabia, wanaignore uhalisia wenyewe wa kwamba kila taasisi au nchi yoyote ile ina mfumo wa kisiasa. Una mfumo wa siasa. Kila kitu tunachokifanya.